Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, karibu tena katika kipindi chetu cha utabiri. Niliyoko mbele yako kama kawaida ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa kukuletea utabiri wa michezo. Utabiri wa michezo mbalimbali kila wakati ninakuletea kwa nia ya kutaka upate ufafanuzi na matokeo kwa haraka kabisa katika mechi za Ligi Kuu Tanzania, lakini pia katika mechi zingine za nje ya Tanzania. Leo niko mbele yako kukuletea utabiri wa timu yetu ya Azam FC ambao wanacheza leo katika uwanja Dar es Salaam, katika uwanja wa Chamazi, kati yake na timu ya kutoka Misri ambayo inaitwa Pyramid FC ambayo ni ya kutoka Misri. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ ambaye unanifuatilia kila siku, leo utabiri wa leo uko kama ifuatavyo. Azam FC wanaingia uwanjani hali wakiwa wameelekeana na nyota ya Qaus. Azam FC wanaingia uwanjani hali ya kuwa wakiwa wameelekeana na nyota ya Qaus. Nyota ya Qaus ni nyota ambayo inamilikiwa na kiongozi wa kinyota anaitwa Mushtara. Lakini hawa timu ya kutoka Misri ambayo ni Piramidi na wenyewe wanaingia uwanjani hali yakiwa wameelekeana na nyota ambayo inaitwa Hut, nyota ya samaki. Na hiyo ni nyota ya Qaus ambayo nyota ya upinde. Nyota zote hizi zinamilikiwa na kaukabu moja. Kwa hiyo tukisema nyota hizi zinamilikiwa na kaukabu moja, maana yake nguvu yao itakuwa ni sawasawa, haitapishana sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa hizi timu mbili leo kutoka drawn match. Kipindi cha kwanza Azam watacheza kwa nanii sana, kwa uwezo wao mkubwa kabisa wa Azam, na inawezekana basi wanaweza wakapata goli moja. Wakipata goli moja, inawezekana kipindi cha pili ikawa ni wakipata goli moja inawezekana mechi ikaisha ikawa ni goli moja bila, kama hawa timu ya kutoka Misri ambayo inaitwa Piramide hawatojitahidi kuweza kurudisha goli hilo. Lakini tunavyoona hata kama Azam akipata goli moja, kuna uwezekano mkubwa wa goli hilo kurudi na kutoka drawn mechi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, haya ndiyo tuliyoyaona katika utabiri wetu ya leo. Lakini kipindi cha pili itakuja juu sana sana sana. Hivyo hivyo kipindi cha pili itakavyokuwa, inawezekana Azam wakapata goli ama wakakosa goli, na inawezekana kipindi cha pili mambo yakawa hivyo hivyo kama nilivyokufahamisha katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, leo kwa 80% tunaona kwamba mechi kati ya Azam na hawa Piramidi kutoka Misri inawezekana ikawa drawn mechi. Ila nakukumbusha ndugu yangu mtazamaji, huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu, lakini pia jitihada za kamati ya ufundi. Mimi niko mbele yako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, nitakuwa nakuletea kila mara utabiri ili uweze kujua matokeo ya mechi zetu zinazoendelea ndani na nje ya nchi. Kinachotakiwa wewe kufanya, subscribe katika channel yako pendwa ya First TV TZ. Ukisubscribe basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata matokeo katika kila mechi ambazo zina msisimko katika jamii yetu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ungana nami katika vipindi vinavyokuja. Asante sana.